Platinum alimwandikia Kiredio, akaandika @kiredio_ niwie radhi ndugu dash dash dash, ukiwa na jambo lingine tafadhali nijuze, nitahakikisha na kusapoti kwa hali na mali ili tuzidi kufanikisha zaidi. Akaweka ile asante.
Asante.
Amen.
Sasa dhumuni ya hii comment ilikuwa ni nini? Kwa nini alikuja comment hivi?
Aha.
Kulikuwa kuna nini?
Diamond bwana yule jamaa, ngoja mimi niwaambie ukweli. Kuna wasanii kibao na influencers kibao wanaahirishaga mambo yao ambao walikuwa hawajawaambia nyinyi. Kwa sababu tu kuna kitu kimetokea kimeshachukua muda. Mimi nimepambana na mwezi wa 11 ulikuwa na mambo mengi kibao. Yaani mwezi wa 11 tulikuwa hatupumziki. Kuanzia Simba ameanza kufunga goli 5. Vitu vimenyooka hivi.
Ni mfululizo wa mambo.
Kila siku
Hakuna nani kuhema.
Na mimi muda huo nilikuwa na show yangu. Nilikuwa na show yangu tarehe 1 ya comedy. Iko mimi na mtaa. Kwa mimi napambana tu. Jamani tukutane mimi ya mtaa, kesho yake asubuhi nakuta asubuhi na nini. Tukutane mimi ya mtaa, nakutana na kina Manara.
Nazai.
Nimepambana na hivyo vitu, nimepambana na hivyo vitu. Tarehe 1 siku ya show yangu. Asubuhi naamka nilikuwa naenda kukagua ukumbi. Ndio siku ya show. Naingia mtandaoni kwamba jamani watu watakuja. Naingia tu nakutana na Diamond amepoteza kofia. Ikanichanganya. Ikanivuruga.
Ukasema sita trend hapa.
Una trendije pale, unaongea nini? Unaambia tu njooni mimi na mtaa, watu wako kofia kofia kofia. Kwa hiyo nikienda kwa Juma Lokole kofia, nikienda sijui kwa wapi kofia. Page zote za umbea zilikuwa ni kofia. Kilichokuwa kinanichanganya zaidi, sometimes kuna zile post za kofia tu. Yaani haposti mtu yoyote.
Kofia tu.
Kofia tu ina likes nyingi kuliko video zako. Unazidi kusema jamani Diamond, yani brand yangu nzima inayotengeneza inafanana na kofia ya Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinichanganya sana. Na hata jana nilipokuwa naongea kwenye interview, nilikuwa naongea tu kama utani kwamba Diamond anajua kunikomesha. Aliamua kunipiga pigo kwamba siku ya show yangu ikatrend kofia. Kwa sababu kilichokuja kuniokoa pale ni baada ya show mimi nikatrend na jeneza. At least
Na jeneza.
At least umeondoka na upepo.
Jeneza likanirudisha kwamba huyu jamaa alikuwa na show jana, umeona? Kwa mimi kwenye kuongea vile kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Lakini vipi show yako iliendaje? Sawa. Unamwambiaje Diamond sasa hivi ambaye ameweza kucomment kitu kama hicho na wewe umekitengenezea bango ambalo wewe nyinyi vijana sioni mnapishana na Diamond hapo, mnapeana mikono, mnapeana viwiko, wenzenu nje wanamtamani hata kwa dakika 5 waonane naye.
Ndio.
Kwa hiyo
Hatari.
Ni kweli.
mtu akipata nafasi mpaka mtu ana print ile Diamond Platnumz ka comment, sio mtu mdogo, msimchukulie poa.
Comment. Paka inafanyiwa party.
Mpaka inafanywa party lini kwanza tuje tujumuike tucheze?
Nahisi itakuwa ni weekend. Nilikuwa na okay, ngoja niwaambie, nilikuwa na safari ya hela kwenda kufanya kazi Tanga. Ilikuwa ni almost nimepata kazi ya milioni 3 Jumamosi. Nimwambia mimi nataka nifanye kwanza part ya hii comment.
Umeacha kweli? Unaacha milioni 3 kwa ajili ya party yako?
Milioni 3 kwa ajili ya
Nimeacha milioni 3 kwa ajili ya comment ya Diamond.
Yaani ni kwamba umeahirisha.
sasa ukachukua hela afu uje ufanye party.
Yaani inabidi kwanza nifanyie, yani kama wanaweza kunisubiri wanisubiri. Lakini hii comment, ngoja nikwambie hii comment mimi nakuja kuambia ukweli, hii comment itanipa hela nyingi zaidi ya hizo milioni 3. Hii ndio sanaa.
Na ukijinenea mazuri yatakuwa.
Na nawe si Mchaga?
Na ndio Juma.
Malizia.